Na ushuhuda zako, karibu.
JTM. JTM, kwa majina naitwa Joseph Mutua, nimetoka Machakos County, hapa Nairobi, naishi Cabanas.
Amen. Pigia watu wa Cabanas Machakos makofi mazuri. Aha.
Mimi nilijua JTM 2022. Na kabla nijue JTM nilikuwa na changamoto mingi sana. Shetani alikuwa ameniandama katika njia zote. Kazi yangu ilikuwa mbaya, ndoa yangu ilikuwa na shida, na magonjwa kwetu nyumbani yalikuwa mengi sana. Lakini wakati nilipoingia JTM 2022, nilisikiza tu mafundisho ya mtumishi wa Mungu. Nikakuja kujua kwamba kuna anointing oil ambayo inafanya kazi. Baba yangu ambaye tuliweza kumtibu kwa mahospitali tofauti tofauti, kupitia anointing oil ambayo niliweza kuitumia kwa niaba yake, hata sikumpelekea yeye mwenyewe nyumbani. Niliamini kwamba kupitia hiyo mafuta baba yangu ataweza kupona. Mguu wake wa kushoto ulikuwa umefura, kwa vidole kulikuwa kunatoa uchafu, lakini nilichukua hayo mafuta nikayapaka kwa mguu wangu na nikasema, Mungu wa madhabahu matakatifu ya JTM, huo uponyaji ufikie baba yangu akiwa nyumbani aweze kupona. Wapendwa, amini usiamini, baada yangu kutoka hapa na kwenda nyumbani, baba yangu alikuwa anatembea na mkogojo. Nilimpata mzima, mguu umepona, vidole zimepona, na akapokea uponyaji kwa jina la Yesu.
Amen. Pigia Yesu jameni makofi mazuri. Hiyo sio makofi ya uponyaji. Shangilia Yesu kwa makofi, makofi, makofi mazuri. Hata wewe siku ya leo, mahali una magonjwa, mzazi wako ni mgonjwa, watoto wako ni wagonjwa, na wako mbali.
Yes. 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 Yes.
Utakapoamini na uchukue anointing oil, na uwatumie ama uwapelekee.
Yes.
Biblia inasema Yesu aliambia mitume, mkaende mkahubiri Injili, mkakemee mapepo, na mkawapake mafuta, na watapokea uponyaji.
Yes. Yes. Yes.
Siku ya leo, kupitia hiyo mafuta, utakapomimina juu ya wagonjwa, uwapatie wajipake, basi laana yote ya magonjwa inaondoka kwa jina la Yesu Kristo.
Yes. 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 Amen.
Wanapokea uponyaji kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
JTM Anointing Oil Day.
More fire. More fire.
Aha.
Hayo mafuta yaliweza kuponya hata mama yangu, na kwa vile walikuwa huyu akitoka hospitali, huyu mwingine anaenda hospitali. Nikasema kwa maneno, hayo magonjwa ambayo yanatumwa katika wazazi wangu kupitia hayo mafuta yakaweze kurudi na kuwarudia wenyewe katika jina la Yesu. Na mama yangu pia na yeye akaweza kupokea uponyaji, na kijana yetu mdogo pia alipona kupitia hiyo anointing oil.
Amen. Piga Yesu makofi mazuri ya uponyaji. Shangwe na nderemo kwa Bwana Yesu. JTM.
More fire.
Anointing oil.
More fire.
Aha.
Huyo bradhangu mdogo mwenye nasema alikuwa amengojeka, ilikuwa wakati mwalimu akiingia darasani kuanza kufunza, huyo kijana anaanguka, naanza kurusha mateke, anaongea vitu hazieleweki. Lakini wakati nilitumia hiyo mafuta na nikamfanyia personal dedication, hayo mambo yote yaliisha, na kwa sasa ako junior secondary, hiyo magonjwa haijawahi mrudia tena, na anasoma vizuri kwa kufikia sasa.
Amen. Piga Yesu jameni makofi mazuri. Patia Yesu makofi mazuri ya shukrani ya uponyaji. Laana yote ya kufunga maono ya masomo, kufunga nyota ya masomo juu ya familia yako na watoto wako.
Yes. Yes. Yes.
Siku ya leo kupitia mafuta ya anointing oil, mafuta ambayo iko na nguvu katika madhabahu haya.
Yes. Yes. Yes.
Siku ya leo utakapowapaka, nyota yao ya masomo, maono ya masomo itanawiri kwa jina la Yesu Kristo.
Yes. Amen.
JTM.
More Fire.
Anointing oil.
More fire.
Personal dedication je.
More fire.
Aha.
Naye mama yangu shida ambayo alikuwa nayo ilikuwa ya mgongo. Anapoamka hawezi kwenda kufanyia Mungu kazi kwa sababu yeye ni katekista katika kanisa tunayoshiriki. Hawezi kwenda hata kufanya hiyo kazi, kazi yake hawezi kufanya. Lakini kupitia anointing oil iliweza kunyorosha mwili wake kufikia sasa anaenda vizuri, anafanya kazi ya Mungu na anafanya kazi yoyote ya shambani. Amen.
Amen. Pigie Yesu makofi mazuri. Shangwe na nderemo kwa Bwana Yesu. Biblia inasema mafuta inavunja kila nira. Nira yote ya magonjwa ya uchawi na ulemavu juu ya mama yako na baba yako.
Yes.
Siku ya leo inaondoka kupitia mafuta kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
JTM.
More fire.
Aha.
Ushuhuda wangu wa pili ni kuhusu kazi yangu. Nilikuwa nimefungua biashara yangu. Nilikuwa naenda pale kwa soko ya Bama, nachukua kichwa ya ng'ombe, nakuja nachemusha, napika supu hiyo nyama na ugali. Lakini wakati nilikuwa nafanya hiyo kazi, nilikosa pesa ya kufanya hiyo kazi. Hata yenye naenda nakopa, nikuja nikiuza, chakula yenyewe haiwezi ikaisha. Na mwenye nilikopa hiyo pesa lazima nimrudishie pesa yake. Nikirudisha sina pesa ya soko. Nilipoingia katika haya madhabahu na nikasikiza mafundisho ya mtumishi wa Mungu, nilienda pale katika madhabahu, sadaka yangu yeye ambayo nilikuwa nayo nikaitoa katika madhabahu, na nikasema, Mungu alivyonena mtumishi wako, wache ikanifikia katika kazi yangu. Nilipoenda kesho yake katika hiyo kazi, nikakopa tena ile pesa. Hiyo siku chakula ambayo nilikuwa nimepika niliuza yote ikaisha. Mwenye hiyo pesa nikamrudishia pesa yake na nikabaki na pesa yangu ya kazi.
Wow. Pigie Yesu jameni makofi mazuri. Shangwe na nderemo kwa Bwana Yesu. Hata wewe siku ya leo, aliyefunga kazi ya mikono yako, aliyelaani mikono yako, siku ya leo inapokea baraka dabodabo katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
JTM.
More fire.
Aha.
Kupitia hiyo sadaka yangu nilitoka hapa tena nikaenda katika madhabahu ya Kahawa House. Nikaenda one on one na nikafanya church construction. Kupitia hiyo church construction iliweza kwenda nikapata ile Lion of Judah. Nikaenda nikatumia hayo mafuta katika kazi yangu. Wakati nilitumia hiyo mafuta ya Lion of Judah, kazi yangu ilianza kupanda polepole, ikaanza kupanda polepole. Kufikia 2023 Januari, kazi yangu niliongeza, nikaanza kupika vitu kama ngumu, mandazi, na nikaongeza wafanyikazi, nikakuwa na wafanyikazi watatu, na kitambo nilikuwa nafanya peke yangu kazi, nikakuwa naweza enda kwa duka nikachukua stoko ya kama 20,000 kupitia hiyo sadaka yangu.
Wow. Hiyo mikono ambayo inashangilia Yesu kwa furaha, basi inapokea hiyo neema ya biashara, ya kuajiri watu, ya kukopesha, ya kukuwa tajiri, ya kukuwa milionea.
Yes. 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 Yes.
Kama ni wewe unaamini, basi patia Yesu sadaka mzuri ya shukrani ya makofi.
Amen.
Shangwe na nderemo kwa Bwana Yesu.
Amen.
One on one.
More fire.
Aha.
Wakati nilienda hapo one on one, apostle aliniambia maneno yafuatayo. Kwa mikono yangu anaona kuna uchafu, nikipata pesa. Alipanguza mikono akaniambia, nenda pokea pesa, pokea biashara, pokea ndoa katika jina la Yesu Kristo. Na kazi yangu iliinuka kutoka hapo. Sikuchoka tena. Nikakuja tena hapa Donholm hapa sasa. Nikakuja nikaenda tena church construction. Nikasema sitachoka kufanya vizuri, kwa sababu apostle anasemanga the more you give, the more you receive. Nikaenda tena church construction. Sikuamini. Nikakuja ile kazi yangu ikapanuka, nikapata kiwanja, nikanunua kibanda ingine, nikaongeza hiyo kazi na nikaweka wafanyikazi wengine kwa hiyo kazi.
Wow. Hiyo ni makofi jameni ya wivu. Iwapo uko mahali hapa, wewe ni mfanyi biashara, unatamani kufanya biashara, vile unavyoshangilia Yesu, na uwe mwaminifu.
Yes. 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 Yes.
Kwa kutoa na kujengea Mungu kanisa, basi Mungu atasimama na ajenge kazi ya mikono yako kwa jina la Yesu Kristo.
Yes. Yes.
Utafanya kazi mashinani na kila mahali kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri. Shangwe na nderemo kwa Bwana Yesu. Church construction.
More fire.
Ehe.
Wakati kazi yangu ilifikia mahali hapo, ndio nilianza kuona kwamba katika madhabahu ya JTM kuna Mungu ambaye anajibu maombi ya watu wake. Nikaendelea na hiyo kazi, nikaendelea na kazi, nikaenda nafanya personal dedication, nikafanyia biashara yangu dedication, financial. Kufikia hiyo wakati 2023, wakati ambao ulikuwa ni mwaka wa supernatural restoration, kazi yangu ilizidi kupanda, nikakuwa hata siwezi enda nikanunua sasa stoko ya siku moja. Ilikuwa imefikia 80,000 mpaka 2023, ile stoko nilikuwa nanunua mpaka 2023 ikiisha.
Wow. Pigia Yesu makofi mazuri. Mtu ambaye alikuwa na kopa 10,000 ndio anaendelea na biashara, ananua stoki ya 10,000. Na hapo awali alikuwa hata hiyo 10,000 akinunua vitu zinalala. Lakini baada ya church construction, baada ya one on one, kila akienda kununua stock ni zaidi ya 80,000 na anauza inaisha. Hata wewe siku ya leo, mahali popote walikuwa wamefunga biashara yako, unang'ang'ana, unaununua na inaharibika. Siku ya leo unapokea neema mpya ya kuendelea na kuzidisha na kubarikiwa na kuinuliwa kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
JTM, personal dedication, one on one, dedication of jobs and businesses, J.
More fire. More fire. More fire. More fire.
Aha.
Wakati nilirudi tena katika madhabahu 2023, wakati ilikuwa last Sunday ya 2023, mama yetu wa kiroho ndiye alikuwa anahubiri. Na hiyo siku sikukuja hapa katika madhabahu, lakini nilikuwa kwa nyumba nikaangalia. Mama akasema maneno yafuatayo: wakati unapopata majaribu katika kazi yako, katika ndoa yako, stand still. Na nikauliza, anamaanisha namna gani? Kwamba majaribu yatakukujia, lakini ukisimama imara na Mungu. Nikasema Mungu aliyesemwa na mama katika madhabahu matakatifu, enda ukasimame na kazi yangu na kila njia yote yangu inayofanya kazi nayo. Tulipoingia mwaka wa 2024, mambo yalibadilika. Sema mambo kubadilika. Mambo kubadilika. Apostle kulipoanzia mwaka wa 2024, the year of extraordinary miracles, alisema maneno yafuatayo katika madhabahu. Anaenda kutuma Roho Mtakatifu katika kazi ya kila mmoja. Roho wa Mungu akatembea katika hiyo kazi, ukainuliwe, ukafunguliwe, manyoka, panya wanaotembea katika kazi wakaweze kuondoka. Mwaka ulipoingia wa 2023 mpaka saa hii, katika kazi yangu nimeajiri watu 6 na ninanunua stoko ya over 90,000.
Wow. Pigie Yesu makofi mazuri. Bwana Yesu anameremeta.
Bwana Yesu anameremeta, tumwimbie anameremeta, Mungu wetu anameremeta, kwa baraka zake anameremeta, amekuinua anameremeta, anameremeta, anameremeta,
Yesu makofi mazuri. Mungu wa hii madhabahu anaenda kumeremeta kazi yako kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Maisha yako itameremeta kwa jina la Yesu Kristo. JTM Church Construction J.
More fire. More fire.
Aha.
Ushuhuda wangu wa tatu ni kuhusu ndoa yangu. Kabla nijue JTM, niliingia kwa ndoa mara ya kwanza ikaporomoka. Ndoa ya pili ikaporomoka 2020. Nikasema sasa ndoa ikae kando, sitafikiria mambo ya ndoa tena. Nikakuja nikaamua wacha nipambane na kazi kwanza. Na hiyo mawazo ya ndoa nikaachana nayo, sababu kama nikiingia kwa ndoa inaharibika, siwezi fanya kazi, hiyo ndoa kwanza ikae. Nikaamua wacha nipambane na kazi. Kazi nikapambana nayo mpaka mahali Mungu angenifikisha. Hiyo 2022 ulikuwa ni the year of open doors. Nilipokanyaga katika haya madhabahu, nililetwa na mwanadada aliyetoka hapa JTM, na alinipata tu kwa kazi yangu. Nikakuja akanielezea kila kitu, nikakuja akaniambia mambo ya church construction, nikaenda. Na wakati alinipeleka Kahawa House, sikuwa hata na mawazo ya ndoa hata kidogo. Lakini apostle aliponiombea na akanishika mkono wangu, kelea mkono, akaniambia nenda pokea kazi, nenda upokee pesa, nenda upokee ndoa, nenda upokee watoto katika jina la Yesu Kristo. Nikatoka katika madhabahu ya Kahawa House, nikafikiria kwa nini mambo kama hayo apostle ameniambia. Nikaenda. Kumbe macho yangu yalikuwa yamefungwa kitambo, kwa sababu zile ndoa nilikuwa naingia sikuwa natumia njia ifaayo. Napatana tu na mtu, mnasema mnaoana, mnaenda tu. Lakini nilipopitia katika madhabahu ya JTM, yule mwanadada aliyefanyia madhabahu ya JTM, Mungu akanifungua macho, kumbe huyo ndiye mke wangu.
Wow.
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 Hey.
Pigie Yesu makofi mazuri. Shangwe na nderemo kwa Bwana Yesu.
Amen.
Wadada oye!
Oye.
Mtaleta wandugu kanisani, hamtawaleta? Utakuwa unasindikiza mme wako kanisani bila kujua ama utajua? Basi patie Yesu sadaka mzuri ya makofi.
Amen.
Shangwe na nderemo kwa Bwana Yesu.
Amen.
Ehe.
Wakati tulitoka katika madhabahu, nikasema kwa moyo wangu, kama huyu mwanadada ananielekeza katika mambo ya kanisa, wezi tumikia Mungu akose kukulipa, lazima atakulipa. Kutoka huo wakati, yule mwanadada aliyenileta hapa JTM, ambaye aliniambia ametumikia hapa zaidi ya miaka 5, nikamchukua nikaanza kuishi na yeye kama mke wangu kwa nyumba. Tukaanza kufanya dedication kwa kazi, tunaenda pamoja, tunafanya kazi. Kaanza kuona kumbe katika ndoa kuna siri. Ndoa iko na siri yake. Mambo ya kazi ikafunguka kabisa. Mambo ya ndoa yangu nikaona ikaanza kufunguka kabisa. Huo mwezi wa 5 ambao tulienda huko church construction, kumbe apostle alipomshika akamwekelea mkono ilikuwa na maana, na sikujua ni maana gani. Nikakaa nikifikiria, apostle alisema mpokee ndoa, mpokee watoto na kila kitu. Kaendelea kuishi vizuri. Wakati apostle akihubiri hapa hii Januari, akakuja akasema anaenda pia kutuma Roho Mtakatifu. Angel Michael anatumwa katika nyumba yenu. Wale ambao hawana watoto tutapokea watoto. Lakini ile last Sunday nikakuwa nasikiza, niliona deliverance moja. Mama alisema ana mtoto kijana. Eti nyoka anakuja anameza ile mayai ya mtoto kijana. Nikauliza, hii ni mambo gani? Kumbe shetani anajificha, ikikuja anarusha inaenda kwa snail, huyo ni msichana. Nikasema kwa moyo wangu, nilikuwa nimekaa pale nyuma katika tent 2. Nikasema huyo malaika anayetumwa na Apostle Peter Manyuru afike katika nyumba yangu. Wapendwa, mpende msipende, Tarehe 18 ya last month hapa katika madhabahu ilikuwa dedication of gift. Bibi yangu alitoka hapa kwa madhabahu akanipigia simu, nilikuwa nimeenda kazi, akaniambia, Jose, ujue kimeumana saa hii. Nikamuuliza kimeumana aje? Mimi nimeenda hospitali huko Mukuru. Kamwambia sawa, wewe enda, lakini usisahau anointing oil, kaa nayo kwa mkono. Kanipigia simu tena akaniambia, wewe ache hiyo kazi, tukutane hapo Rubis, tuende, nimetumwa Mama Lucy. Kaenda Mama Lucy. Nilipoingia katika hiyo gari nilisema maneno yafuatayo: Mungu uliyesema kwamba tupokee watoto, enda ukajidhihirishe katika hiyo hospitali. Kaenda tukaingia hospitali tukapata wamama ni wengi. Hiyo ndio siku yangu ya kwanza ilikuwa kuingia katika nyumba ya labor ward. Sijawahi ingia. Lakini wale watu ambao niliwapata katika hiyo nyumba, bibi yangu alichukuliwa tu haraka haraka akapelekwa mbele yao. Na nikasema, Mungu nenda ukajidhihirishe. Mungu wa madhabahu ya JTM, enda ukajionyeshe kwamba wewe ni Mungu usiyeshindwa hata kidogo. Nikakaa pale, watu wa ambulance wakaniambia usijaribu kuondoka, kaa hapa mpaka mwisho ufike. Na nikasema nitakaa. Wapendwa, mpende msipende, mwendo wa saa 8 usiku, sema saa 8, sema saa 8, yale maneno ya apostol yalitimia. Mtoto wa kijana Angel Michael alishuka katika hiyo hospitali.
Wow.
Hey!
Pigia Yesu makofi mazuri. Makofi ya mtoto kijana. Shangilia Yesu kwa makofi mazuri ya furaha. Hata wewe siku ya leo vile unaposhangilia, mahali wamekuzuia usioleke, usioe, umetumiwa roho ya marrying and remarrying.
Yes. Yes. Yes.
Siku ya leo unapokea baraka yako kwa jina la Yesu Kristo.
Hey, hey.
Unapokea watoto kwa jina la Yesu Kristo. Utabeba vijana kwa jina la Yesu Kristo. Utabeba wasichana kwa jina la Yesu Kristo. Haja ya moyo wako Mungu anatimiza kwa jina la Yesu Kristo. Amenitendea.
Oh, amenitendea. Sema amenitendea. Mungu wangu amenitendea Baba. Say amenitendea. Say he has done for me. Say he has done for me. Oh, what my mama could not do. So what my papa could not do, he has done for me.
Amen. Pigie Yesu makofi mazuri. Shangwe na nderemo kwa Bwana Yesu. JTM, dedication of marriage, fruit of the womb service, anointing oil jam.
More fire. More fire. More fire. More fire.
Aha.
Huyu mnayemuona hapa, huyu ndiye mtoto ambaye Apostle Peter Manyuru alikuwa anamtaja Angel Michael. Ndiye huyu niko na yeye hapa, huyu mtoto. Na huyu hapa karibu, hii ndiyo sabuni yangu ya roho jameni.
Amen. Pigie Yesu makofi mazuri. Hata wewe unapokea malaika wako Mikaeli. Unapokea sabuni yako ya roho. Unapokea sweetheart wako. Pigie Yesu makofi mazuri. Aha.
Ushauri wangu kwa wana JTM, napokanyanga katika haya madhabahu, nilichoweza kusoma katika haya madhabahu, unahitaji tu kuwa na imani. Si lazima hata apostle akufanyie deliverance. Si lazima hata ama uanguke hapa. Lakini ile imani aliyokuwa nayo mtumishi wa Mungu ambayo aliweza kushika akaweza kumfufua Dorkasi, Kaa na hiyo imani. Ukiwa na imani katika haya madhabahu, unachohitaji utaenda kukipokea. Pili, ukiingia katika haya madhabahu, ukisikia apostle akisema "Give and it shall be given back to you," hayo ni maneno ya ukweli. Lazima Mungu akulipe kulingana na kazi yako ile umefanya. Mimi katika haya madhabahu nimeweza kupokea mambo mengi. Naweza kuwaambia hivi, katika haya madhabahu, sauti ya Mungu, mawazo ya Mungu, akili ya Mungu, fikira za Mungu, kazi ya Mungu yote katika haya madhabahu sio kama ya mwanadamu.
Amen. Pigia Yesu makofi mazuri kwa hiyo ushauri. Aha.
Amen. Our testifier is Brother Joseph.